Na hii huu ni mwaka mbaya sana kwa Drake. Sasa niulize kwa nini? Ukiachana na hii diss track ya Kendrick Lamar, They Not Like Us, ambayo imekuwa ikimstress sana kichwa, na hii music video ambayo haina hata mwezi pale YouTube, ambayo inaonyesha the way ameinsultiwa humo ndani. Hii inaumiza sana kichwa. Drake kupitia michuano ya Copa America aliweza kubet kupitia timu yake ya Canada. Nafahamu huyu ni Canadian rapper. Canada ilikuwa ikicheza dhidi ya Argentina, na Drake kupitia stake aliweka dola 300,000 ambazo ni sawasawa na milioni 700 na kitu pesa ya Kitanzania, ambayo angeshinda kama Canada ingeshinda Argentina, Drake alikuwa anapata dola za Kimarekani milioni 2.8 ambazo ni sawasawa na bilioni 7 na kitu pesa za Kitanzania. Lakini who is Julian Alvarez pamoja na Lionel Messi, kwa sababu wamemlet down Drake, kwa sababu hawa washikaji walipatia Argentina magoli mawili na wakaibuka washindi. Sasa hichi ni kitu ambacho kimemfanya Drake apoteze zaidi ya milioni 700 na kitu. Umeona? Sasa kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba mashabiki wa Argentina baada ya wao kushinda walitumia picha hii ya ushindi na kuandika not like us. Hii ilikuwa ni dedicated kwa Drake, yani kwamba ulizani kwamba Canada itaishinda Argentina, bro? No, you are not like us. So nadhani imempiss off sana Drake, yani imemtia hasira kwa sababu ukiangalia huko umepoteza pesa na ukiangalia mitandaoni bado unasemwa wewe. So hii pia inamuongezea energy Kendrick Lamar na kwamba yo nigga, I told you. Niambie kwenye comment section unaona maoni gani kuhusiana na hili. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching.